Nataka nijue kuhusu masuala ya sensa, maana si mnanichanganya changanya.
Sensa, yani serikali inataka kutambua kwamba ina wananchi wangapi, na ndio maana sensa sio mpango huo. Sensa ni mpango wa serikali ili kuweza kutambua ina wananchi wangapi, na hata kama kutakuwa na msaada baadaye unahitajika kutoka, wanatambua wanatoa vipi. Ndio maana ya sensa.
Ninakuelewa kidogo, lakini nina wasiwasi.
Na afadhali mhamasishaji
Sasa hizi bwana. Ah, vipi bwana? Safi bwana.
Zangu hapo kuhusu swala la sensa.
Ah, kusema masuala ya sensa. Ah, ni kweli kabisa. Unajua wakati mwingine unatakiwa mtambue maziwa na maji ya mchele yana utofauti. Njiwa na tetele pia wana utofauti. Hivi kwa nini nyinyi Watanzania mnakuwa sana wabishi? Hili swala ni jukumu letu na kila Mtanzania ana haki ya kuhesabiwa. Kwa nini unahesabiwa? Endapo wewe unahesabiwa, endapo eneo husika limejulikana kwamba wamehesabiwa idadi ya watu fulani wahusika, basi serikali itakapokuja kuleta misaada na wewe utapata msaada. Sasa kwa mfano wewe haupo, hujahesabiwa, msaada unakuja, huoni kama utawadhulumu wenzako haki zao za msingi? Kwa hiyo una umuhimu mkubwa sana kupata hesabu kama Mtanzania kwako kuhesabiwa, na kuna mambo mengi ya msingi utayapata kupitia sensa. Nafanya juhudi uonane na mimi nikupe maelekezo zaidi. Sawa baba? Sawa.
Aha, nimekuelewa kwa maana sensa ni mpango wa serikali kutujua tupo wangapi ili watuletee maendeleo katika.
Haya, asante.
Asante nashukuru. Asante kwa kunielewesha. Haya, asante.
Ndauka. Ah, hey, hey. Clavian. International. Aga.